Na sasa kutokea Amana Shaolin Camp, huyu hapa ana kilo zake 64.7 kwenye red corner, Bakari Said. Na kwa mara nyingine tena kutokea Gairo Morogoro, ana kilo zake 64.5 kwenye blue corner, Samwel Daiman. Samwel Daiman anaingia kwenye ulingo hivi sasa. Mara baada ya hapo, referee ataongea na mabondia wote wawili.
Kwanza nawatakia mchezo mzuri. Pili, msipige nyuma ya uchogo, msitumie viwiko. Nawatakia mchezo mzuri mara ya pili, lakini mtu akienda chini asipigwe. Sawa? Touch gloves.
Fiziki ya Samwel Daiman inanionyesha kuna mambo kule Gairo.
Kabisa Patrick, hii ni raundi ya kwanza, wao ndo watatuonyesha kama kweli kuna mambo au ni debe tupu. Kujisemea Waswahili, kazi inaanza, inaitwa staki ushambenga.
Mapema kabisa na amejaribu kidogo kuchokoza Bakari. Yeye ameshapanda kwenye octagon zaidi ya mara tatu na akaona nini ambacho mpinzani wake anacho, lakini physique kweli iko vizuri sana kwa mpinzani wake huyu Samuel.
Na kweli
Na ambacho nimekiona kwa watu wa Gairo, wanachofundishwa ni kupiga kila kitu.
kweli na vizuri, wanaanza na low kick, wanapiga low kick vizuri. Nimeona ule wa mwanzo aliotoka sasa hivi na huyu low kick nzuri wanapiga, wana guard vizuri. Nafikiri kweli Patrick, kama ulivyosema Gairo, kuna kitu kipo kweli
Naam, ni moja kwa moja kutoka Oysterbay, Dar es Salaam hapa, pambano letu la 8 kwa siku ya leo, AFK Kickboxing League, kati ya Samuel dhidi ya Said. Said amekuwa ni mzoefu, Bakari Said amekuwa ni mzoefu, yeye anatokea Amani Shaolin, akiwa amevaa bukta yake nyeusi yenye ufito wa njano na anakutana na kijana wa Gairo. Wanasema vijana hawa sasa ni kazi kwa Shabibi kuanza kuwainua tena, sio tu kwenye mpira sasa, aangalie kuna watu ambao wanaweza kaletea sifa kubwa Gairo, iwapo watapata proper training na vitu kama hivyo. Na wamekuja wengi sana, wameingia wengi sana. Nipige nikupige.
kweli,
Bakari Saidi amekwisha kuona wapi pa kupeleka, lakini anapopeleka napo vile vile mpinzani wake pamoja na kwamba ndo ana touch octagon kwa siku ya leo, naye anajua wapi pa kupiga, nini cha kufanya. Na kiukweli mtazamaji, Hamisi hapa amekuwa akijua na amekuwa akimuona Bakari akipigana, lakini leo naona hajamuonyesha kile ambacho anacho.
yaani sivyo vile tulivyomtegemea. Bado tunajipa moyo kwamba ni raundi ya kwanza, lakini hii raundi ya kwanza tunaweza tukaijaji hii kwa jinsi tunavyomuona Bakari sio yule tuliomzoea, na tunasema kwamba siku hazifanani. Leo inaweza ikawa ukakutana upepo huu, kesho ikawa unakutana upepo huu. Hawa ni wachezaji tofauti. Sawa, leo tunacheza na mtu kutoka Gairo. Bakari kidogo kama kuna uzito fulani bado anao. Of course ni raundi ya kwanza, lakini sijajua mbele, labda anategea kama mtu mpinzani atachoka. Lakini na Samwel Daiman haonyeshi kuchoka wala haonyeshi kunini.
Samuel yuko vizuri kwa sababu kila anavyoondoka Bakari karibu yake haondoki bure, anaondoka na kifuti au anakutana na teke.
Anashambulia. Anaondoka na kitu. Sawa sawa, sawa sawa. Sasa sawa, hii ni raundi ya kwanza, ni ya mabondia. Tusubiri raundi ya pili. Mimi nitaanza kuongea raundi ya pili. Lakini bado namuona kwamba Bakari kuna kauzito fulani hivi bado anako. Nafikiri labda inamchanganya ni ile kwamba Samwel Daiman anaingia, anapiga, ukitaka kupiga wewe anaondoka. Na yule aliondoka, na ni hivyo hivyo kihoya.
Na ndio style tunaenda kwa Hoya yule. Kihoya.
Anakupiga, ukitaka kumpiga anaondoka.
Alipiga amepiga low kick nzuri, lakini akawahi kwenda mbele, ilikuwa inamdondosha mbele hii Samuel. Naam, round ya kwanza imekamilika. Kila siku mapigo yanakuja. Master Cobra atakuwa na kazi kubwa sana ya kumwelewesha Bakari kile ambacho amekiona kwenye raundi iliyopita.
Kwa sababu tunachokiangalia kwa Samwel Daiman, ana nguvu, ana msuli, yuko vizuri.
Lakini Samuel ameambiwa tu Bakari ameambiwa usige mchezo wake.
Samwel Daiman anaonekana yeye sawa, na mimi niliona mwanzo kama ashaanza kuingia, akipigwa low kick naye anajibu low kick.
Lakini ndio hicho tunachoendelea kukiona.
Bado vuta na kuvuta na purukushani zinakuwa ni nyingi na pumzi inakata, kwa sababu unapotumia nguvu ni mwili huu.
Na pumzi inakata.
Unatakiwa ucheze kwa akili yako, usimwige mtu mchezo wake, yeye ndo asili yake ile. Wewe unatakiwa ucheze unavyojua wewe mwenyewe.
Wanatafutana hapa. Piga teke zuri kabisa.
Safi, good. Nzuri, inampoteza kabisa Samwel Daiman.
Imempoteza Samuel, lakini alikumaliza lile teke, limepiga kibao.
Anatakiwa kabisa, anatakiwa safi, good.
Kile kisigino akikufanya kazi yake.
Ile Patrick imekataa, lakini ilikuwa combination nzuri ile.
Sasa combination imemfanya kidogo atulie.
Nzuri, tayari Samwel Daiman ameanza kutulia.
Saidi Bakari anainua mashabiki ndani ya Black Panther.
Bakari anaanza kwenda mbele sasa.
Mashabiki wanapiga kelele, lakini Samwel anaonekana kutulia. Tofauti na dhoruba aliyoipata, anaonekana kuwa mtulivu na kusema kwamba bado nipo. Wewe pata kelele, pata mashabiki kila nitakavyopigwa, hata kama hesabu za kwangu hawapigi kelele, mimi nipo.
Nzuri, safi.
Said Bakari naye anakwenda akipiga combination nyingine. Samwel naye sasa anasema nimekuelewa, umenipata moja na mimi nitakutafuta. Bado mambo yanakwenda, mashabiki wanasema piga teke. Samwel anamwambia haya baba, njoo, ndio hicho ulichokipata, ndio chote ulichokuwa nacho. Mimi nageuka, piga teke pale.
Safi.
Ameleta mbwembwe Samwel na kuchelewa kwake kugeuka kamkuta tayari. Side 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 ndio kelele ambazo zipo ndani ya octagon, mashabiki wa Samwel wa Saidi wakiimba side side side. Samwel kelele hizo sasa anasema aha,
Zinaweza zikampoteza sasa Samwel Daiman. Unajua nani sana Bakari Saidi ana mashabiki na tayari wameshaanza kuamka kumuita kwa jina lake. Na tunaona sasa anakwenda mbele anashambulia. Zile low kick alikuwa anapiga Samwel Daiman, sasa hivi akipigwa nani Bakari Saidi anaachana nazo, anarudi nyuma, low kick zinapita hewani. Safi, mchezo ni mzuri kwa kweli, mashabiki wameamka.
nzuri kabisa. Piga nyingine hapa. Na uzuri nimekuambia bado Samwel sio mtu wa kubeza, hata kama utapiga hakikisha ameanguka chini, kwa sababu anayepiga teke nyingine anapiga Samwel vizuri.
Yeah. Safi. Anakutana na gadi safi kabisa.
Kama ile gadi ingekuwa haijakaa sehemu yake tungekuwa tunaongea kingine muda huu.
Tunaongea mengine hapa.
Unaona jinsi wanavyovutana, tumbo kwa chini, bado inakwenda, mambo ni moto, mambo ni buruburu.
Nzuri.
Piga Samwel, Saidi anapeleka, ni shambulie ni kushambulie kifuti, kila mmoja akiwa anajaribu kuhakikisha anapata kile alichokipata. Ukumbi umeinuka, Side akiimbiwa, Samwel naye akitaka kumaliza, ni shughuli juu ya shughuli. Pendo Njau anawaambia wekeni hapa, si nataka tuone ngumi, mambo ya kucheza blues sio sehemu yake haya. Side anakubali hizi low kick bila kublock, na kama atakubali nyingi za kumetea madhara ndani ya octagon.
Si low kick.
Naam, Hamisi.
Safi, alipigwa low kick nzuri na Bakari Saidi alijaribu kupush kiki. Au safi, ilipigwa mawashi pia, lakini bahati mbaya ilipiga kwenye ncha za vidole. Na hii round kick ilikuwa inakwenda juu Patrick, lakini huku na huku kwa sababu alikuwa ako karibu ikaja ikapiga kwenye tumbo, lakini kama ingekwenda juu tungezungumza mengine hapa.
Yeah.
Hii round imemalizika. Mara nyingi tu
Hiyo nani anafanya nini? Samwel Daiman anajamini na Said Bakari. Jinsi anavyoingia Saidi sijapenda kutokana na kwamba Samwel ana nguvu sana.
kweli kweli.
Yaani ukiweza kufanya ulinganifu wa kukaa karibu, Samwel ana nguvu kweli kweli. Haya, wanaitwa wote wawili, wanaambiwa mimi nachotaka mpigane.
Ni lazima arekebishwe kwa sababu mchezo ushaanza kuwa mbovu sasa, unaharibika. Bakari Saidi naye anakuwa anatumia nguvu, Samwel Daiman anaona hapa sina ujanja zaidi ya kutumia nguvu.
Mambo yanakwenda, mambo ni moto kweli kweli. Kushoto kwa kulia. 1 2, piga tena nyingine.
Nzuri.
Piga, ilikuwa amalize pale.
Safi.
Low kick ilikubali, anapiga Samwel anapeleka kwenye kona kabisa, na vile vile Said Bakari naye anamrudisha kwenye kona.
Nzuri.
Hii ni lala salama.
Hii kweli Patrick naiona lala salama. Hii ukipepesa jicho umekwenda.
Kila mmoja umakini, kila mmoja karudisha guard kuona kwamba siingii bure. Lakini sasa hivi inapigwa mpaka vifuti hewa kama kila kitu kinatumika,
Vifuti vile ni hewa. Ukumbatiaji ule huwezi kupiga kifuti pale, lazima upige kifuti cha pembeni. Nafikiri labda ni naye kuchoka, akili inachoka. Ni raundi ya lala salama. Safi, low kick kizuri. Bakari Saidi.
na inakubali ile, inakubali kwa sababu kila akipiga Samwel anakubali kwenda chini, lakini Bakari amalizi.
Oh, hajakubali, mateka akapigwa yeye sasa yeye. Nafikiri bado hajajua nini cha kumalizia pale. Nzuri, nguvu bado ni nyingi zinatumika. Nafikiri wameona kwamba hakuna njia nyingine ya kutumika zaidi ya nguvu. Wote wana misuli kikweli, wote wana nguvu. Bakari Saidi ana nguvu na Samwel Daiman ana nguvu. Kwa hiyo kuna wakati tutatumia show, tutatumia control ya kupigana, kuna wakati unanishinda kwenye kupigana nitatumia nguvu yangu.
Kwa kweli hapa sasa ni za mabondia tumebakia, na ni ujanja ambao ndio unaweza kwa kufanya uweze kumaliza.
Haya.
Bado mambo yanaendelea, na nimependa ustaarabu wa mabondia kwamba mwenzako yuko chini, sogea pembeni,
Kianguka unaachana naye, anajipanga, mnaendelea tena.
anaambiwa nenda Na hapo kuwasikiliza mashabiki unaweza ukalamba sakafu.
Tena mapema
Akili yako uitumie vema.
Unajua shabiki anakuforce ukapigane tu, hajui pale una uko vipi, unatakiwa ufanye nini, anakuambia tufanye hivi, fanya hivi. Safi, good.
Eo! Lakini na ukaribu ndio unaomuokoa Samuel.
Ya pili hiyo Patrick inakataa. Unaosababisha yeye ni ukaribu ndio unamfanyia akose kiki, lakini ya pili raundi ni ya mwisho, lakini kama kulikuwa kuna raundi nyingine mbele, nafikiri labda ile teke lingeweza kumletea faida. Safi.
Piga ngumi pale.
Nzuri.
Kila mmoja angepiga round, unasema ni round nini ile?
Round kick. Elbow, back fist ya elbow, yes.
Round elbow. Samuel angeifanya round elbow angeweza kumpata kwa sababu ni nyinyi Muay Thai ile.
Lakini hawaruhusiwi hao, tunapiga sisi kwenye Muay Thai. Hawa hawaruhusiwi kuzipiga hivi. Bado mashabiki naona wameamka kweli kweli na mchezo umekuwa moto, mbu akatizi kwenye oktagoni yetu ya leo. Bado kazi kazi ikiendelea.
Haya, pambano limekamilika, wanaume hawa wakionyeshana kazi kweli kweli.
Oh.
Gairo kuna jambo kitu ambacho kitufunza. Naam, Hamisi, raundi hii nini tulichokiona?
Raundi ya mwisho Patrick imemalizika kama tulivyoona kwamba imekuwa ni raundi ya kutafuta ushindi kwa nguvu ambaye inapelekea inajikuta mpaka mnaharibu mchezo, kwa sababu mimi najaribu kusema kwamba lala salama.
Pambano letu la nane limefikia tamati ambapo majaji wamescore kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Benny Kajungi, yeye amescore 30-27. Judge namba 2, Judge Juma Malenda, yeye amescore 29-28. Judge namba 3, Judge Afif Kambangwa, yeye amescore 29-28. Kwa mantiki hiyo, mshindi wetu kwa unanimous decision kutokea red corner, Bakari Said aka Chile. Wapiganaji wote wawili watapewa zawadi zao kwa kuweza kushiriki. Asanteni sana.